Role is to work with the family for up to 12 months.
Jukumu langu kama mfanyakazi wa kesi ni kutumika na familia kwa miezi 6 mpaka 12 na kuhakikisha kwamba familia inaelewa kwamba maisha nchini Australia ni maisha yao.
My role is to make sure that that family understands that life their life. We're not going to take responsibility for them. We're there to provide
Hatukusaidii kuchukua wajibu kwa ajili yao.
referrals, but it's up to them to make Australia their life what they would like
Tupo hapa kutoa msaada, taarifa na rufaa, lakini ni jukumu lao kuifanya Australia na maisha yao vile wanachotaka kuwa.
So they need to be prepared
Hivyo wanahitaji kuwa tayari kujifunza kuhusu Australia na kuwa tayari kuwajibika kwa ajili yao wenyewe.
about Australia and willing to take on that responsibility for themselves.
Asanteni sana Wael na Rania kwa kuwa nasi nyumbani kwenyu leo.
Thank you. We're just going to review your settlement so far because you've been here a few months.
Tunataka kupitia makazi yenu. Mmekuwa hapa kwa miezi kadhaa sasa.
Kama mnavyofahamu, mpango wetu unategemea jinsi mnavyochukua wajibu kwa makazi yenu na mfanyikazi wa kesi yako anayekupa msaada.
So as you know, our program is based yourselves taking responsibility for your support and your caseworker supporting you So at this point in your settlement, how have you felt about doing things yourselves?
Sasa katika hatua hii ya makazi yenu, mmekuwa mkijisikia namna gani kuhusu kufanya vitu wewe mwenyewe?
لهلا يعني الأمور تحتاج لوقت شوي لحتى
Hadi sasa kuna vitu vichache tunahitaji muda mpaka tujisikie kuwa tunaweza kuzoea hali mpya katika Australia.
جديد بأستراليا. أكيد هو الموضوع إنه أستراليا بتختلف جذريا عن بلدنا الأصلي بكثير مواضيع، من حيث التطور، من حيث الخدمات وهيك.
Australia iko tofauti na nchi yetu ya nyumbani katika maeneo mengi. Kwa mfano maeneo ya maendeleo na huduma na vingine.
وأكيد يعني في أمور كثير معقدة شوي لازم نتعلمها لحتى نقدر نستقر بشكل كامل يعني بأستراليا.
Kuna mambo mengi magumu ambayo tunalazimika kujifunza ili kuweza kuzoea vizuri kuishi katika Australia sisi wenyewe.
Napenda kuwakumbusha kuhusu mapungufu ya mpango na kile ambacho tunaweza kusaidia na pia ni wapi hatuwezi kuwasaidia.
Remind them of the limitations of my program and what we are able to help with, but also where we can't help them.
Wanapaswa kuwa tayari kujisaidia wenyewe na kujitegemea.
So they need to then be willing to support themselves and to be independent.
Mmetia sahihi tena mkataba wenyu na mfanyakazi wa nyumba yenyu?
Mkataba wa miezi 6 ya kwanza umeisha na tumesaini tena kwa mwaka mmoja mwingine.
Kwa hiyo umeonyeshwa namna ya kumpata dalili wa nyumba yako?
So you've been shown how to get to real estate. You're comfortable getting yourself and speak to the reception and
Unajisikia mnaweza kwenda nyie wenyewe kuongea na mtu wa mapokezi?
Ndiyo.
if a client is too dependent on us, we will have conversations with them around why their expectations are
Kama mteja akiwa tegemezi sana kwetu, tutakuwa na mazungumzo nao kuhusu kwa nini matarajio yao ni makubwa na jinsi tunavyoweza kulimudu hilo.
too high perhaps, and how we can manage that so we're not going to just stop supporting them. I'm very glad that we've been able to support you, but obviously we can't get a job for you.
Nina furaha kwamba tumeweza kuwasaidia, lakini kwa hakika hatuwezi kuwatafutieni kazi.
Did you think
Mlifikiri wakati mnakuja kwa mara ya kwanza kwamba ingekuwa rahisi kupata kazi?
Ndiyo, kama mtu mwingine yeyote anayetarajia kuacha na kujifunza upya na kuendelea, lakini mambo mengine huwaga yanahitaji muda.
أكيد مثل أي حدا بيتوقع إنه فورا راح ينطلق ويتأقلم وهيك، بس لا، الأمور أكيد بحاجة لوقت.
Faida ya familia zinazojitegemea ni kwamba hawategemei sisi tu.
The benefit for families or clients who are independent is that they not relying on us, they're not isolating themselves, dependent on one caseworker or a house worker or a service provider.
Hivyo hawajitegemei kumtegemea mtu wa ustawi wa jamii au mfanyikazi wa nyumbani ama mtu wa huduma. Wanawezeshwa kutegemezwa kumpigia simu mtu yeyote wanayemhitaji, panga mkutano na kutunza makubaliano na kutojisikia kwamba wanatakiwa kumtegemea mtu.
They are enabled, empowered to call who they want to call, make and not feel like they have to depend on someone. Say you have TAFE class, but you also have a job service provider appointment at the same time.
Tuseme una darasa la TAFE lakini pia mmekubaliana kukutana na mtoa huduma ya kazi wakati huo huo. Na ni muhimu zihudhurie zote ili kuweza kupata mafao ya Centrelink.
You have to attend both of them to get Centrelink.
Mnaweza kufanikisha hilo peke yako kumpigia mmoja ama mwingine na kumwambia ninahitaji tupange ratiba upya.
Are you able to manage that yourself?
أكيد بالبداية احتجنا للمساعدة، بس مع الوقت شوي صرنا نقدر ننظم أمورنا أكثر من حيث المواعيد،
Mwanzoni tulihitaji msaada, lakini baada ya muda tunaweza kupanga miadi ama appointment zetu. Tunajua siku zipi tuna madarasa ya Kiingereza na ni siku zipi tunaweza kwenda kwenye miadi.
ايمتى عندنا أيام دراسة ايمتى مواعيد مشان ما يتضاربوا مع بعضهم.
Hivyo ndivyo programu yetu imekusaidia, hivyo ni vyema.
Exactly what our program is for.